Jeradi, kwa nini umevua pete yangu? Kwa nini umevua pete yangu? Hujui kwamba hiyo pete ni maagano? Wewe na mimi ni mke na mume sasa. Wewe ni mume wangu. Wewe ni mume wangu. Hupaswi kuivua hiyo pete. Naelekea msikitini. Nikirudi nikute umeshavaa hiyo pete. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa?
Oya Amani, vipi? Shwari mwanangu. Uko wapi mwanangu? Uko home? Ehe, sasa kuna jambo moja nataka uje unishauri muhimu sana, tukutane hapo kwa Manka. Sasa hivi. Sasa hivi yani. Poa, nakuja sasa hivi, sasa hivi nakuja. Haya. Vipi?
Vipi jamani?
Shwari ni aje?
Kuna usalama kweli?
Ah, mwanangu salama hakuna kabisa. Yaani na matatizo makubwa mno. Yaani bora unipeleke kwa yule mganga wako, pengine anaweza kalimaliza tatizo.
Wewe funguka ndugu yangu, kaa sikuelewi matatizo gani tena?
Ah, jini. Yaani unaona hii pete? Nishafunga ndoa na jini rafiki yangu. Anaandama kishenzi kwenye maisha yangu.
Sasa sikia ndugu yangu. Wewe nenda.
Naondoka vipi kizembe rafiki yangu, eh? Mimi najua wewe ndo kunisaidia. Hapo niambie niondoke, naondoka vipi lakini?
Hapo wewe si ndio uliokuwa unataka mali za majini wewe. Sasa imekuwaje umepata bahati afu tena unataka kuichezea?
Mimi habari za waganga nishachoka kabisa. Kwa kipindi kile niliposhindwa kushetea yule mganga. Kwa hiyo hapana kabisa. Yaani tufanye mpango tu tuende kwa yule mganga wako, pengine atakamaliza tatizo.
Sasa sikiliza ndugu yangu. Mimi nimekuelewa. Wewe nenda. Nimekuelewa ndugu yangu. Cha kufanya hapo unajua ni? Wewe nenda, mimi nitalishughulikia hili swala. Ondoa shaka kabisa, wewe nenda, mimi nitashughulikia hili swala.
Kwa uhakika.
Uhakika kabisa.
Mwanangu niko katika hali ngumu sana. Nahitaji msaada wako.
Wewe nenda ndugu yangu, nitakusaidia, yani nitashughulikia hili swala.
Basi poa mwanangu.
Haina noma.
Mimi naondoka nakutegemea wewe lakini.
Amini kwamba imeisha.
Poa basi.